Wewe ukitumiwa na Ruto kutugawanya, ukuwe mama ukuwe mzee, tutang'ang'ana na wewe kwa sababu tukigawanyishwa tumeisha. We must remain as one. Alijaribu kugawa Mount Kenya East na West, wa Meru, wa Embu wakakataa na wa Mbeere. Amejaribu kugawa Kiambu itoke Mlima Kenya, watu wamekataa. Anamwaga pesa kila pahali atutawanye, ndio kura yetu ikuwe haina maana, ndio atumalize kibiashara. Mambo ya majani chai ameharibu, kahawa ameharibu, mchele ameharibu, pombe yote nilikuwa nimemaliza nikiwa ofisi imerudi hapa inaua watoto wetu. And the strategy ni ile ilikuwa ya Moi. Hawa watu ya mlima ukitaka kuwamaliza, you finish them economically so that they become beggars. Tukue tukipiga magoti kwa soprano atupatie shilingi 2,000. My people, mimi nataka kuuliza nyinyi kwa heshima. We guard against division. Let us remain as one. Tushikane kama simiti. Tukikubalia Ruto atugawanye, inyue yeah? Nĩmũkanjĩra. Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mũrĩ o kuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona tũhatĩrĩrio nĩ gathongo mũkeyũmia. Ona niĩ ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Bishop, asante sana kwa kutukaribisha kushiriki pamoja na washirika wako hapa kanisani. Na mimi nikiangalia hii kanisa na pahali iko humu ndani, nimeona ile kazi mmefanya hapa, kazi mingi sana. Wewe na washirika wako, pongezi, congratulations. Na tumeona ile kazi umefanya, na hata sisi tutapangana tuone vile tutakusupport kidogo, ndio hii kazi nzuri ya nyumba ya Bwana iweze kukamilika, si ndio? Na umehubiri vizuri sana. Sasa Bishop, mambo ya uoga, ukituambia tusinunue, ulikuwa unahubiria mabishop wenzako. Sisi hapo hatuko hapo. Sisi kama tungekuwa watu ya kununua uoga, Ruto angekuwa ametumaliza na angekuwa amemaliza nchi hii. Sisi we are encouraged by your message that we should not buy fear, na hatutanunua uoga. Watu ya Mwea niĩ mũndekere mahĩtia makwa nĩ maingĩ ta njohi ya mũtu. Ithe to nĩ ndarehete gacongo haha haha, mandekerai. Nĩ mwandekera, nĩ mwandekera. Gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Yuraga ĩkĩaga. Nĩ ndĩkunyĩte gũtũ. Tũtigacokia kara harĩa gekire atĩa? O niĩ Rigathi wa Gachagua, mũmbunge wanyu, no nĩ ndokire gũkũ mwĩkĩra campaign. Na rĩu mathĩna marĩa muonete nĩ ũndũ wa mũcere, ndoka ngoro yakwa ĩinamĩte mũno atĩ nĩ ndateithĩrĩirie na njĩra nene mũno gwĩkĩra mũjumbe ũcio campaign, agĩcoka akĩnyitana na Ruto kũhinyĩrĩria andũ a Mwea. Ndaũria mũndekere mahĩtia macio, nĩ tũkũrũnga hamwe na inyuĩ, nĩ tũkũrũnga, nĩ tũkũrũnga. Mheshimiwa Kalonzo hapa Mwea, Ruto ameumiza hii watu kabisa. Hao ni wakulima wa mchele. Mchele wao umejaa kwa store, umekosa mtu ya kununua. Kwa shamba panya na dinoho simejaa kwa sha. Inaitwa nini dinoho kwa Kiswahili? Konokono. Hawa watu sasa wamekuwa ni kama watumwa kwa nchi yao.
Ruto ameshikana na mfanyibiashara ako pale Eastleigh, business partner wake. Wameagiza mchele 5 million tons. Saa ile mchele ya Mwea iko hapa. Mjumbe wa Mwea hawezi ongea. Gavana wa Kirinyaga hawezi ongea. Sasa hapa watu wameumia. Waziri wa kilimo ni mmoja wetu hapa Mlimani, hawezi ongea. Sasa hatuna njia ingine, ni kuvumilia tukingoja siku. Na ndio hawa viongozi wanasema ati mimi na walima. Oh, wewe Riggy G, hapana kuwa mkali kwa wamama. Oh, ng'ang'ana na wanaume. Sasa wewe ukiwa mama, ukuwe mwanaume, ukuwe msaliti. Msaliti ni nini? Msaliti. The member of parliament here, the governor, women leaders have betrayed the people of Mwea. A traitor is a traitor by any other name. And we must call them out. Kwa sababu if the MP here and the governor were speaking the way Gacheri anaongea, vile Murango anaongea, Ruto angeona haya awache kuleta mchele from outside countries when our rice has no market. Tukifika hapa Mwea hakuna maji ya kukunywa. Mambo ya farm roads hakuna. Na sisi tulichagua huyu Ruto, tukachagua mjumbe, tukachagua governor. So watu ya Mwea mvumilie. Gutire buleta kagata. Gutire buleta kagata. Lazima tutafute kiongozi wa kutetea watu ya Mwea. Watu ya Mwea must get a member of parliament who will speak for them every day wakinyanyaswa na serikali. Na hilo ni jukumu lenu. Tukiangalia hii barabara tumekujia kutoka PI kwenda Gachoka. Sasa mjumbe anasema tunakaa na Ruto, hatutaki kufuata Riggy G ndio tujengewe barabara. Hii barabara imejengwa? Oh, tunakaa hapo ndio watu wapate maji. Mmepata maji? It is 3 years now tangu tuchague Ruto. Ati anatuambia kuna maendeleo atapanga. So watu ya Mwea msijali. Msijali. We made a mistake. We have to live with it. But we'll make sure we address that mistake so that we get the proper leadership ambayo itasaidia. Mimi tu nikimalizia ndio niite hao viongozi niseme hakuna kitu inafanya kazi. SHA inafanya kazi? Watoto wanasoma? Everything has come to a standstill. So we are at crossroads as a nation and we have work to do. No ndĩmwĩre ngĩrĩkia andũ aitũ, Ruto ameita Gideon Moi pale, waliongea Kikalenjin hapo, tuko na marafiki hapo wametuambia. Ruto akasema anaunganisha Wakalenjin wote ndio apate amani nyumbani, ndio aweze kupanga vita na watu ya Mlima Kenya. Ile maneno ametupangia, tukikubali tugawanyike, tutaisha. We must remain united as a people. Yeye akiunganisha Wakalenjin anasema ni umoja wa kitaifa. Mimi nikisema tuungane hapa nyumbani anasema ni ukabila. I want to tell you, if we agree Ruto to divide us, as a community we are finished. We face extinction. And the only way for us to stay afloat as a people is to make sure we remain united. Na ile kitu inanihuzunisha sana ni ya kwamba wale Ruto anatumia kugawanya sisi Ni viongozi wetu, our own people ndio wanatumia. Na ndio ninaambiwa jana, usikuwe mkali sana kwa viongozi ya kina mama, hata hao wasikuwe wakali kwetu kwa kutumiwa na Ruto kutugawanya. Wewe ukitumiwa na Ruto kutugawanya, ukuwe mama ukuwe mzee, tutang'ang'ana na wewe, kwa sababu tukigawanyishwa tumeisha. We must remain as one. Alijaribu kugawa Mount Kenya East na West, wa Meru, wa Embu wakakataa na wa Mbeere. Amejaribu kugawa Kiambu itoke Mlima Kenya, watu wamekataa. Anamwaga pesa kila pahali, atutawanye ndio kura yetu ikuwe haina maana, ndio atumalize kibiashara. Mambo ya majani chai ame